Bilioni 25, 25 billion shillings ya barabara. Zingine zimetangazwa juzi, na hata hapa Rabai, msibabaike, mambo yenu ya barabara imeshughulikiwa. Huyu Kenga ni mtu hodari sana, kiongozi hodari huyu Kenga huyu. Huyu Kenga ni fire. Si ni fire jamani? Fire! Anawatetea kila siku na huko yuko Nairobi ako tu siku mbili. The rest of the time ako hapa mashinani. Anaenda tu bunge siku moja siku mbili anarudi hapa Rabai.
Kabisa kabisa.
Na tuko na bahati watu ya Kilifi kwa sababu sasa hivi wakati rais amechukua hatamu ya uongozi, ile kazi ambayo sasa inaendelea ya barabara ambaye nimesema sasa zile shida tumekuwa nazo katika barabara tumekwamua. Mwenye anasimamia barabara zote za Kenya, chairperson wa Kenya Roads Board, wale wanagawa pesa ya barabara Kenya, ni shangazi wa taifa huyu dada yangu in charge. So ukiona barabara ya Kera, ya Kena, ya Kura, fedha hizo zote zinatoka kwa Kenya. Kiti wake mkuu ni Aisha Juma. Aisha Juma ni fire, si fire? Aendelee asiendelee? Kwa hivyo Kilifi tuko na bahati hiyo. 25 billion umesikia ni ya kujenga kilomita mpya ya barabara kilomita 385, 385 kilometers of roads, 20 zimetafutwa na Kenga za Kilifi, waheshimiwa wale wengine, lakini mwenye kutusaidia pale kwa Kenya Roads Board ni shangazi wa taifa Aisha Juma mwenyewe. Kwa hivyo tuko na mambo ya stima. Leo tutakuwa tunaenda kuangalia vile tunaweka stima katika vijiji vyetu. Tuko na program kubwa ya stima ambaye inagharimu fedha mingi katika taifa la Kenya. Hapa Kilifi peke yake projects zinaendelea za shilingi bilioni 2.1, 2.1 billion shillings, na hiyo itaweka stima familia 23,500 ambao hawakuwa na stima, tunawekea stima saa hii. Tutakuwa tunaenda kuangalia baadhi za hizo vijiji, na huyu mheshimiwa anakazana kuhakikisha kwamba stima imefika katika kila kijiji katika Rabai. Rabai hoye! Rabai ni fire si fire? Niseme ya kwamba vile vile tuko na program ya affordable housing hostels, na tuko na program ya kujenga masoko, na hiyo program hapa Kilifi mmepata fedha kiasi bilioni 22 ya affordable housing, markets na hostels. Na kwa sababu leo tuko hapa kwa sababu ya hostels, niseme ya kwamba vijana wengi ambao wanataka kusoma mambo ya taaluma za ufundi wanakosa kuhudhuria kwa masomo kwa sababu ya kukosa mahali pa kuishi karibu na chuo. Vijana wetu makazi karibu na vyuo tuwatoe kule mijini, kwa sababu wakisoma wakikaa kaa huko vitongojini na mijini wanaingiliana na pombe, wanaingiliana na madawa, na badala ya kusoma masomo yao hayaendi vizuri. Kwa hivyo katika chuo chetu hapa cha anuai cha Rabai tunataka tujenge nyumba 340 ya watoto wetu. Na kama vijana watakuwa zaidi hapo, tutapatia Kenga Mupe mradi mwingine tuongeze manyumba ya wanafunzi wetu. Inatusaidia pia kuleta ajira kwa vijana vijijini. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Hapa mradi huu utaajiri vijana wa hapa. Ni kweli si kweli?
Hakikisha vijana wa hapa ndio wanapewa kipaumbele katika kazi ya kujenga mahali hapa, wapate riziki, ndio pia wapate riziki. Sikia contractor wewe, hakikisha vijana wa hapa wote wamepata kibarua hapa. Kijana anapata 500 yake, anaenda nyumbani nayo, ananunua unga, badala ya vijana wetu kukaa kule mitaani, madukani, hawana chochote cha kufanya, hawana riziki, wanaingiliana na madawa na pombe, ama wanatumiwa na wanasiasa kwenda kupiga kelele katika mikutano ya kisiasa kwa sababu wamepewa shilingi 50. Kwa hivyo hii ni ajira kwa vijana wetu, na kwa sababu ya mambo yote ambayo nimesema, mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya manyumba ya wanafunzi na mambo ya masoko ambayo tunajenga, kwa sababu ya kazi hiyo yote ndio tunasema tupatie rais nafasi atubadilishie Kenya hii yetu, atuongezee Kenya, tuwe watu wamoja. Na njia ya kuunganisha ni njia ya kuleta usawa katika kila sehemu. Ama namna gani jamii? Na viongozi wale wengine pale wanapingana na rais, na ni watu ya kuuza ukabila, kabila hili na kabila lile, kutenga kabila ingine. Hiyo siasa itaharibu nchi yetu. Kwa hivyo tuunge mkono rais, tusimame na viongozi wetu, tuunge mkono azma ya Kenya ya kuwa nchi moja na nchi ambayo imeendelea. Kwa hivyo sitaki kuongea kuzidi hapo. Nawashukuru sana na waenzi, na mimi nitarudi kuangalia hii project mara kwa mara. Wewe mimi nikipitia pitia Mombasa Mombasa ama Kilifi Kilifi hii, nikijisikia kupitia hapa, huwezi sema nisikuje. Utakataa? Ukikataa wananchi watauliza kwani. Yeah, so mimi nashukuru sana. We wish you well. We wish you a good day. Mimi nataka sasa wewe contractor, pigia mdosi yako, mwambie alete mashini hapa na waanze kazi. Because hapo mwanzo kisingizio ilikuwa Ramadhani. Ramadhani imepita. Mwezi hata umepita baada ya Ramadhani. We need to see activity here and we'll be checking on it. Mheshimiwa will also be checking on it. Na Aisha, wakati uko nyumbani pia unapitia unaangalia projects, sio barabara peke yake, hata zile projects zingine, kwa sababu wewe ni mtu ya hapa. So thank you very much. I wish you well. Before I give Kenga to say jambo, wewe ukisema jambo tuende the next project inspection, lakini utaniambia mdosi ya hawa watu ni nani, ndio niseme, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Mko na Rais William Ruto kwa two term, ama nyinyi ni watu ya one term? Nyinyi ni watu ya one term? Ati nyinyi ni watu wa two term. Ati watu ya two term. Rabai ni watu wa two term. Rabai ni watu wa two term. Ni watu ya two term? Ile ya William Ruto? Kenga mpe ako hapo. Wacha nione wale wanasema tuendelee, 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 tuendelee. Na wakati mnapea watu wapewe, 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 mhesabu fireman. Ama namna gani? Mtahesabu fireman kwa hiyo hesabu? Wangapi wanasema two term, two term, two term, fire, fire, fire?